Ambao yani opponent awe mvumilivu sana, vinginevyo kama mchezaji ambaye unakuwa na hasira za hapa na pale, tunaita emotional stress, mara nyingi unaweza kujikuta unatoka mchezoni. Na bado unaweza ukaona Morisson anakuwa na impact kubwa sana na mipira aliyoipeleka mbele, kwa maana direct play haikuwa mingi kivile, lakini nafikiri ni mwalimu baada ya kuona walivyo smart Tanzania Prisons akaona apeleke mtu mwingine ambaye ni fresh kwa sababu ya kubalance ile energy ambayo Tanzania Prisons walikuwa wanaonekana wako vizuri sana kwenye energy.
Mwisho kabisa mwalimu, tarehe 16 Machi Jumanne, Simba anakutana na Al-Merrikh katika uwanja huu huu. Unadhani kwamba katika mchezo uliopita walitoka suluhu ya bila kufungana, mchezo huu unaona utakuwa na ushindani wa aina gani kutokana na kule ambapo walicheza?
Utakuwa ni ushindani mkubwa. Unakumbuka kwamba ni mechi ambazo zinakwenda kumaliza makundi na Al-Merrikh ni timu ambayo iko chini kwenye msimamo wa kundi, Simba akiwa juu, lakini bado AS Vita na National Al Ahly wana nafasi wote sawa, kwa maana kwamba yeyote atakayeshinda mechi inayofuata atakuwa anamkimbilia Simba kwa karibu sana, kwa sababu wanatoka wawili kwenye kundi. Kwa hiyo mechi za mwisho zilikuwa na pressure kubwa, kwa sababu kila mmoja angetamani kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Simba advantage, Simba atatumia home ground advantage kucheza mechi na Al-Merrikh ya nyumbani, na najua amekuwa na utamaduni fulani wa kushinda mechi za Mkapa hapa au Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, lakini mechi ya Al-Merrikh ya iliyopita ya last week tuliona ilikuwa ni tofauti na walivyocheza kwenye mechi zilizotangulia. Walionekana kuwa imara zaidi, kukaba sana, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano. Unajua mashindano haya yana siri zake nyingi, lakini uzoefu unatuonyesha kwamba kwenye group stage unachohitaji zaidi ni kupata alama ili uweze kupata faida ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani sana endapo Simba watacheza kwa juhudi kubwa, na bahati nzuri leo wamepata bahati kucheza na Tanzania Prisons. Nafikiri kwa Simba ilikuwa ni mechi moja nzuri sana kujiandaa kwenda kwenye mechi na Al-Merrikh.
Shukrani.
Asante sana.